Shukuru katika jina la Yesu. Asante mtakatifu unaishi mahali pa kuinuka. Asante Baba wetu kwa neema yako na upendo wako. Tena tunasimama mbele zako tukiweka watoto mikononi mwako, kwa maana nao wanakwenda mahali ambapo wanaenda kusikia neno lako Bwana. Uwasaidie Mfalme, uwe pamoja nao. Baba yangu, neema yako na baraka zako ziambatane nao, kwa sababu ni wewe ulisema acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na ndio maana tunapeleka watoto nao waende kujifunza neno lako Bwana Yesu Kristo, liwasaidie katika safari. Hakuna aliye kama wewe kimbilio. Acha Baba usimame pamoja na mwalimu anayewafundisha, mpe hekima na maarifa Bwana Yesu, kwa sababu kuchunga kundi si jambo rahisi. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nao na utatenda kazi katika watoto wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa neema yake,
We thank God for His grace
kwa sababu ametupa kibali cha siku ya leo
because He has given us the platform today.
kuwa mahali hapa sisi wote.
For us to be here today is not easy.
Si jambo rahisi. Na mimi ninashukuru Mungu kwa wazee wa kanisa
And I thank God for the leaders of the church
ambao wameona ya kwamba na mimi ninaweza kusimama mahali hapa.
who have seen it fit for me to stand here as well.
Si wenyewe bali ni sauti ya Bwana iliongea nao.
It is not on their own abilities, but it is the voice of God that spoke to them.
Na asubuhi ya leo hatutakuwa warefu sana, bali wewe unisikilize tu na unipe macho
And this morning, we won't be too long, but just hear me and lend me your eyes and your ears.
na masikio. Pengine unaweza kusikia hata neno moja ambalo linaweza kukusaidia.
Maybe you can hear even one thing that will help you.
Na asubuhi ya leo tutaongea neno ambalo linaongea kurudi.
And today our title, or the theme of today's preaching is to go back or to return.
Na kama tunasema neno kurudi, kila mmoja amekwisha kujitambua,
And when we speak about returning, everyone understands it.
kwa sababu hauwezi kurudi fasi kama hukusahau kitu mahali pale.
Because you cannot return or go back to something if you have not left something there.
Na wakati unapokumbuka nilikuwa fasi fulani na pale njo nilisahau kitu changu,
And when you remember that I was in a certain place and I left there this,
unaweza kurudia na unakikutana kiko mahali pale,
you will go back and you will find that it is still there.
na unafurahi sana kusema ya kwamba tena nimekipata,
And you'll be very happy because you will say that I found it.
na unarudia huko na furaha sana
And you will go back rejoicing because you have found it.
kwa sababu umekipata. Ndio neno tutaongea asubuhi ya leo, na tutasoma katika kitabu cha Luka,
That is the word we're going to share today. And we're going to read in the book of Luke,
Luka Mtakatifu 2
chapter 2,
41
verse 41
mpaka 52.
up to 52.
Kwa Kiingereza anaanza,
In English, it reads in the book of Luke, chapter...
baada wa Kiswahili anafuata.
I'm going to start in English and then the Swahili reader will follow. In the book of Luke, chapter 2, verse 41 to 53 or 52. The Word of God says, His parents went to Jerusalem every year at the feast of the Passover. And when he was 12 years old, they went up to Jerusalem according to the custom of the feast. When they had finished the days and as they returned, the boy Jesus lingered behind in Jerusalem, and Joseph and his mother did not know it. But supposing
Akikuakua pamoja na wazazi wake
Those are the stories of Jesus Christ when he was growing up together with his family, his parents.
walishika safari wakaenda Yerusalemu
They took a journey and they went to Jerusalem.
kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi.
As the custom of the Jews,
Walikuwa wanaenda Yerusalemu kila mwaka.
they would go to Jerusalem every year.
Maandiko matakatifu yanasema walikuwa wanaenda kusherehekea sikukuu ya Pasaka.
The Word of God says that they would go there and feast for the Passover.
Na wakati waliposherehekea sikukuu na sikukuu ikaisha, ikabidi tena warudi kwao walipotoka.
And when they celebrate that day, and the day came to an end, it got to a point where they needed to go back to where they came from.
Walikuwa watu wengi, wakarudi,
There were many people, and they went back,
wakawa katika safari, wanaendelea katika safari yao, wanaendelea katika safari.
and on their journey, as they continued on their journey, and they continued on their journey,
Mariamu na Yusufu wanajua ya kwamba wako na Yesu katika msafara,
Mary and Joseph, they thought that they were together with Jesus on their journey
kwa sababu walitoka wote nyumbani kwao wanaenda kwenye sikukuu.
because they left together their home. They left together their home to Jerusalem.
Na tena wakati wa kurudi na wapaswa warudi tena wote nyumbani kwao,
And in going back, they all needed to return together.
lakini hawakujua kumbe Yesu amebaki Yerusalemu.
But they didn't know that Jesus remained in Jerusalem.
Wenyewe wanaendelea kwenye safari tu, na Yesu amekwisha kubaki.
And they just continued on their journey on their own. And Jesus had remained.
Anakaa anaketi kwenye hekalo pamoja na wazee,
And he was in the temple with the elders.
anawasikiliza jinsi wanaofundisha,
And he would listen to how they are teaching.
na yeye anawajibu, na yeye anawauliza maswali, na mama yao na baba yao na watu wengine wako katika safari.
And he would answer them. And he would ask them questions. While his mother and his father and everyone else were on their journey back.
Lakini tunajua mwenye mtoto
But we know the parent of a child
aweze kukaa kuanza asubuhi mpaka jioni haujaona mtoto wako, lazima utamuuliza tu.
cannot spend the day from morning to night without seeing their child and not saying anything.
Utauliza mtoto alienda kazini, mliona mwenzenu yuko wapi?
You will ask people around and say, has the child gone to work? Where did he go?
Na ndivyo Mariamu na Yusufu nao waliangalia kwenye msafara,
And same way Joseph and Mary looked while on their journey, they found that they could not find Jesus.
hawakumuona Bwana Yesu. Wakaanza kumtafuta, wakaanza kuuliza wenzake kwenye kundi, mumemuona Yesu yuko wapi?
And they began to look for him. And they began to ask his friends, have you seen Jesus?
Mwingine anasema sijamuona.
And another said, I haven't seen him.
Na kwa ajili ni wazazi, walishikwa na woga, wakasema tumemwacha mtoto wapi?
And because they are parents, they were afraid. They said, where have we left the child?
Mtoto ameenda wapi?
Where has the child gone?
Wakatafuta kwenye makundi makundi walikuwa nayo,
And the groups that they were together with, their acquaintances, and they didn't find Jesus.
hawakumuona Yesu. Kwa sababu ni wazazi wake, walifikiria, wakasema hatuwezi kuendelea na safari kwenda nyumbani,
Because they're his parents, they thought, they said, we cannot continue on this journey.
acha kwanza turudi tena Yerusalemu.
Let us first go back to Jerusalem.
Na wakati waliporudi Yerusalemu, walihangaika kumtafuta katika Yerusalemu.
And when they would go back to Jerusalem, they struggled to find him in Jerusalem.
Maandiko matakatifu yanasema walifanya siku tatu wanamtafuta Yesu,
The Word of God said that they searched for him for 3 days and they did not find him.
hawajamuona. Na siku ya tatu wakaenda kumuona anaketi hekaluni,
And on the third day, they found him. He was in the temple.
ako pamoja na wazee.
He was together with the elders.
Hata baba yake na mama yake walimshangaa.
And his mother and his father were surprised.
Alikuwa mtoto wa umri ya miaka 12,
He was 12 years old.
lakini maneno alikuwa anaongea na majibu alikuwa anatoa ilishangaza mama yake,
But the things that he was saying and the answers he was giving, it surprised his mother
ikashangaza na wale wazee.
and it surprised the elders as well.
Wakasema mtu huyu ni mtu wa namna gani?
And they said, what type of person is this person?
Huyu mtoto ambao ni mtoto mdogo anaongea maneno haya, ni mtu wa namna gani?
This young child is saying these things. What kind of person are they?
Mama yake hakuelewa, wazee wakuelewa, wakamchukua mtoto, na maandiko inasema ya kwamba aliwatii wazazi wake.
His mother did not understand. The elders did not understand. And they took the child. And it is written that he obeyed his parents.
Na wakati alipotii wazazi wake, wakaondoka wote pamoja,
And when he obeyed his parents, they continued their journey.
wakaenda mpaka nyumbani, wakafika mahali walipokuwa wakienda.
And they went all the way home. And they got to where they were meant to be.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Walimpata Yesu kwa sababu walirudi.
They found Jesus because they returned. They went back.
Walirudi tena Yerusalemu.
They went back to Jerusalem.
Hawakusema ya kwamba tuendelee na safari tu, atakuja nyuma,
They didn't say, let's continue on our journey. He will come back and he will follow us.
kwa sababu ni wenyewe walikuwa wazazi
Because it is them themselves who were parents.
na wenyewe wanamlea Wa Kristo siku ya leo.
And that is how we are as Christians of today.
Tuko katika safari ya kuelekea mbingu.
We are in a journey of going to heaven.
Na kama tuko katika safari ya kuelekea mbingu, tusiendeende tu, tunaenda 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 tu.
And if we're on this journey going to heaven, let's not just go
Tuwe tunarudi kwanza nyuma,
naively. We should go back
unajiuliza katika safari hii niko pamoja na Yesu?
and ask yourself, on this journey that I'm on, am I together with Christ?
Ninatembea na Yesu?
Am I walking with Christ?
Niko na Yesu
Am I with Christ?
ama niko peke yangu?
Or am I by myself?
Amekwisha kubaki Yerusalemu,
And he remained in Jerusalem.
lakini wewe uko na mwendo tu, unaenda tu.
But you are on this journey yourself.
Na ndivyo kanisa zinakuwa siku ya leo.
And that is how the churches are of today.
Tunaendaenda tu, twende tu, tunaenda tu, tunaenda, lakini kurudi nyuma tujiulize, hivyo tuko sawa?
We're just going. We're just going. But instead of going back and ask ourselves, are we okay?
Hatujiulize hivi tuko na Yesu katika safari tunaenda naye, ama turudi kwanza kidogo tutazame mahali tulipokuja, pengine tunaweza kumuona.
We're not asking ourselves. Are we together with Christ? On this journey that we're going, or do we need to go back and look where we came from? Maybe we will find him.
Ni wajibu wako Mkristo, usiku unaenda tu, safari ni ndefu.
It is your responsibility as a Christian. Don't just go on this long journey.
Hivi tuko katika ulimwengu, tuko katika safari.
While we are in this world, we are on a journey.
Wewe kuzaliwa unaanza safari, kwa sababu umekwisha kuzaliwa na uko na mahali tena kule kwenye ambapo ulizaliwa, tena utarudi.
For you to be born, you start a journey because you've been born. And there is somewhere you were born that you will go back to.
Usijue ya kwamba umekuja hapa duniani utaishi milele.
Don't think that you have just come on this earth, you will live forever.
Hautaishi milele. Kuna na mahali tena ambapo utarudi, mahali ulipotoka, na tena utarudi mahali pale.
There is a place that you will go back to, where you came from, and a place where you will go back to.
Na ndio maana inakufaa ukiwa katika safari usiende mara moja tu, pengine umemsahau Yesu.
And that is why it makes you, while you're on this journey, don't just go once. Maybe you have forgotten Christ.
Wazazi wake walikuwa wanajua wako na Yesu katika safari,
His parents knew that they were together with Christ on the journey, but Jesus had remained in Jerusalem.
kumbe Yesu amekwisha kubaki Yerusalemu. Yeye hana habari ya kwamba wazazi wamekwisha kwenda, ako katika kazi yake, kwa sababu aliwauliza wa mama yake na baba yake,
And he had no idea that his parents had gone. He was in his ministry, his work. Because he asked his mother and father,
hamkujua kama inanipasa kuwa nyumbani mwa baba?
do you not know that I need to be in the house of my father?
Yeye alikuwa anaona iko kwenye kazi yake,
He saw that he was at work.
lakini wazazi walihangaika, wanajua wamekwisha kumpoteza mtoto,
But his parents were worried because they thought they had lost their child.
wakafanya hatua ya kurudi Yerusalemu.
And they took the step to go back to Jerusalem.
Na wakati waliporudi Yerusalemu, walihangaika kumtafuta, wanamtafuta mtafuta, siku ya tatu wakamuona.
And when they went back to Jerusalem, they struggled to find him. They tried to find him. And on the third day, they found him.
Bwana Yesu
Jesus Christ, in the life of a Christian, it is best to look for him.
katika maisha ya Wakristo ni lazima kumtafuta. Usijue ya kwamba uko katika safari huko naye,
Don't think that he will always be with you on the journey.
pengine umekwisha kuponyoka ama yeye amekwisha kukuponyoka
Maybe you have gone astray, or he has left you to go astray.
katika hali moja unachojua wewe, na wewe unajua ya kwamba niko na Yesu, si mie niko namtumikia Mungu, ninafanya hiki na hiki, lakini kuna vitu vingi vinapaswa sisi tuwe tunajichunguza, kwa sababu maisha ya Mkristo ni kujiangalia na kujipima kwenye mzani.
In one way that you know, and you know that you're together with Christ. Am I not serving God? I do this and that. But there are many things that need us to assess ourselves. Because the life of a Christian requires assessing yourself and to measure yourself.
Kuna mzani wa kiroho,
There is a spiritual measurement.
ni lazima utajua hivi niko kiroho ama siko kiroho.
That's what will help you know that I am in spirit or I'm not in spirit.
Kwa Mkristo yoyote anapofuata Yesu Kristo, ni lazima uwe na ule mzani wa kiroho, huu unajipima kiroho.
For every Christian that follows Christ, you need to have that spiritual measurement so that you can measure yourself spiritually.
Hautajua kama umekwisha kumwacha Yesu kimwili, lakini kiroho ni hapo ndipo utajua ya kwamba hapo sikuenda vizuri, na kama sikuenda vizuri, acha nirudi kwanza Yerusalemu.
You will not know that you have left Christ physically, but spiritually, that is how you will know that I have not done well. And if I have not done well, I need to go back to Jerusalem.
Na Yerusalemu ambapo utarudi, hautarudi Yerusalemu ambapo Mariamu na Yusufu walikwenda.
And when you go back to Jerusalem, you will not go back to the Jerusalem that Mary and Joseph went to.
Wewe utarudi Yerusalemu kumpigia Bwana magoti na kusema Baba nisamehe.
You will go back to Jerusalem when you kneel, when you go down on your knees and you ask God for forgiveness.
Kwa sababu mambo ya ulimwengu ndiyo inatutia sisi tusikuwe na Yesu katika safari.
Because it is the things of the world that lead us astray from the journey of Christ.
Inatupotosha sana mambo ya ulimwengu.
And it takes us away many Everything God says is in the Word.
Juu ya wewe usiibe,
He says, don't steal.
iko huko.
It's there.
Usizini,
Don't
usiseme uongo, vyote viko kwenye Biblia.
lie. It's all in the Bible.
Usidharau, viko kwenye Biblia.
Do not disrespect. It's in the Bible.
Usifanye kitu chochote, unasoma maandiko tu, ndio mwelekeo utakuongoza.
Don't just do anything. Read the Word. That is the guidance that will lead you.
Na huu unatazama maushuhuda,
And look at testimonies.
pengine kuna kakitu ambao unadharau dharau
Maybe there is something that you disrespect or you neglect, and it will lead you astray.
katakuhimiza, kwa sababu kuna kitu moja kinaweza, vyote unaweza kuviweza, lakini kuna kakitu kadogo katakukwamisha.
Because everything that you can do, but you may have everything else right, but there might be something that will stop.
Baba anakujulisha aseme hapa hutapita
God will tell you that you cannot make it.
au kutengeneza hiki.
You didn't fix this.
Kwa nini ulikaa na hiki?
Why did you sit with this?
Ulikuwa unaona haiko dhambi,
Did you not see it as a sin?
ulikuwa unadharau haiko dhambi, lakini mbele za Mungu iko dhambi.
You were disrespecting it and thought it wasn't a sin. But before God, it is a sin.
Tuwe tunarudi nyuma wa Kristo kwa kujichunguza sana katika maisha yetu, kwa kujiangalia sana, kwa sababu huu Ukristo tunafanya hapa Ulaya ni ngumu sana, kwa sababu tumekwisha kufanya kwenye nchi ya maendeleo,
Let us go back and assess our life and look at yourself. Because the Christianity that we have here in the Western world, it is hard. Because we have moved to the place of progression.
watu wote wanaisha ingia kwenye maendeleo.
Many people have gone into the mindset of progression.
Hauwezi kumwambia mtu neno la Mungu na yeye ajue kama unamwambia neno la Mungu.
You can't tell someone with the Word of God and they don't know the Word of God.
Atasema wewe ndio Mkristo sana, wewe ndio unaokoka sana.
He will say that you are a true Christian. You are the one that is most saved.
Utaangalia wokovu yako.
You will look at
Wewe unakuwa unajitia wewe ndio unajua Mungu sana, na wewe huku unamuongoza ili asikie neno la Mungu limsaidie.
your salvation, and you may say that you're the one that knows God the most. And you're leading them to hear the word of God. You're the one helping them.
Sio faida yake yeye yule anayesema, bali ni faida yako wewe unayeambiwa.
It is not beneficial to just the one that is speaking, but to the one that is being told as well.
Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani,
Jesus Christ, who died on the cross,
sio faida yake yeye aliyekufa msalabani,
it is not his benefit that he died on the cross.
bali ni faida yetu sisi ambao tutapata uzima wa milele.
But it is beneficial to us who will receive the everlasting life.
Yeye alikuja kukutoa kwenye hatari tu
He came to take you out of trouble so you can receive eternal life in Jesus Christ, who died on the cross.
ili upate uzima wa milele ndani ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Alikutafutia uzima wa milele
And he found salvation for you, or everlasting life, so that you can be healed.
kwa sababu wewe upone, lakini yeye alipata mateso kwa sababu yako na mimi tupate kuingia katika uzima wa milele.
But he suffered for you and for me, for us to enter into the everlasting life.
Ndio shabaha ya Mungu kufa tu.
That is the reason for why Christ died.
Hakuna faida yoyote ambayo alipata pale msalabani, bali faida ni yako wewe na mimi uliye mahali hapa, ndio ambao tutafaidika na uweze kuona faida kwa sasa ungali katika ulimwengu,
There was no other benefit he received on the cross, but the benefit is for you and for me who is here. That is who will benefit. And know the benefit while you're still here on this earth.
lakini wakati utakapoacha ulimwengu huu ndio utajua faida ya wokovu.
But when you leave the world, that is when you will know the benefit of salvation.
Baba yetu ambao mama alisema hapa,
Our father, who our mother spoke about here,
kila mmoja hapa Perth alikuwa anamjua,
everyone here in Perth knew him.
lakini sasa anakuwa anaona faida ya wokovu.
But he is now seeing the benefits of salvation.
Ingekuwa mbinguni watu wanarudi,
If people could come back when they reach heaven,
angerudi na kuambia familia yake yote, muokoke, msifanye dhambi.
he would have came back and told his family, repent and don't sin.
Lakini hakuna jinsi ya yeye afike mahali hapa tena, haviwezekani.
But there is no way for him to come here again. It is not possible.
Ile familia inabaki nayo ina muda wa kutengeneza na kumtumikia Mungu na kukaa ndani ya Yesu na kuacha mambo yote ya ulimwengu,
The family that remains, it has time to fix things and to serve God and to sit with God and to leave all the things of the world so that one day they can reach that place.
ili nao siku ile wafike mahali pale, kama vile tulivyoimba kule, tulimwimbia tutaonana paradiso.
The way we sang before, we sang and said we will meet.
Na kama sisi hatukufika ile paradiso,
And if we do not reach that paradise, will we see him again?
tutamuona tena?
We will not see him.
Hatutamuona. Wakristo tuwe
Christians, let us go back.
tunarudi Yerusalemu.
Go back to Jerusalem.
Yerusalemu yetu iko katika msalaba wa Yesu Kristo.
Our Jerusalem is in the cross of Jesus Christ.
Kwa kujicheki wewe mwenyewe kwenye mzani wa kiroho,
To assess yourself and to check yourself and measure yourself spiritually.
unatazama mahali ambapo hauko unaenda sawasawa katika Ukristo wako,
And look at how Let me go back to my Father.
Yeye ndiye aliyekuokoa.
He is the one that has saved you.
Duniani hakuna mtu ambao mwingine anaweza kukuokoa.
There is no one else that can redeem you you.
Hata wazazi wako hawawezi kukuokoa.
Even your parents cannot redeem you.
Ni Yesu Kristo peke yake.
It is Christ himself.
Na kwenda hutaenda na baba yako,
And when you go, you will not go with your father.
hautaenda na mama yako.
You will not go with your mother.
Ingekuwa Ukristo watu wanalisi, watoto wangekuwa wanaenda kanisani.
As a Christian, people will not be going to church.
Wangesema baba anaenda kanisani, mama anaenda kanisani, baba yangu anakuwaka mchungaji, baba anakuwaka bishop, mama anakuwaka kina mama.
They will say, Father has gone on my behalf. Mother has gone on my behalf. My father is a pastor. My father is a bishop. My mother is the mother.
Tutaenda kwenye msafara sisi wote.
We'll all go on that journey together.
Mama anakuwa mbele na sisi tunamfuata nyuma.
Our mother will be in front and we'll follow her behind.
Wakati atafika mbele za Mungu, wanaita jina la mama, wanamwambia ingia na familia yako kama mnaenda kwenye harusi.
And when she goes before Christ, when they call our mother's name, they go with your family as you go with your at weddings, the entire family goes together.
Harusi wanachukua family. Munaingia kwenye ukumbi, lakini mbinguni si hivyo.
And you will go to the but in heaven it is everyone
Kila mtu kwa jina lake na kila mtu kwa kazi aliyoifanya.
everyone with their
Utalipwa sawa na matendo uliyoifanya.
You'll be paid according to the works that you have done.
Na kama ulishafanya kazi nyingi kumtumikia Mungu, ukuwe vikefu sasa kwa kujicheki cheki, kwa sababu hivi tunakuwa tunangoja, tuko kwenye stendi ya basi,
And if you have done a lot of work in serving God, be careful, check yourself, because we are waiting. We are on the bus stop,
tunangoja kila mmoja basi ifanye stop,
and we're waiting for everyone for the bus stop to so that you can get the bus.
unashuka mahali pako, njoo pako pale, na ndio siku yako Mungu aliandika.
You're currently on the bus, and that is your day that God has
Hakuna mtu wa kuipinga ile siku.
There is no one that can prevent that day from coming true.
Wanasema na wamama watalialia
They say that the mothers will cry and the fathers will cry, but I will go by myself.
na wababa watalialia, lakini nitaenda mwenyewe. Kaburi ni mwanzo
The grave is where it starts.
wa ufalme wa mbinguni.
It's the beginning of the kingdom of God.
Kumbuka mahali ulipoangukia.
Remember where you have fallen.
Tazama ni nini kinakufanya wewe usitembee na Yesu.
Assess what is it that is stopping you from walking with Christ.
Umuache Yesu Yerusalemu.
For you to leave Jesus in Jerusalem.
Na kama amekwisha kubaki Yerusalemu, tufanye nini?
And if he has remained in Jerusalem, what should we do?
Turudi kumtafuta Yesu,
We should go back and find Christ.
tutamuona, na yeye ni mwenye rehema, na yeye ni mwenye upendo, na maandiko matakatifu yanasema yeye ni mtiifu,
We will see him. And he is merciful. And he is loving. The Holy Scripture says that he is humble.
anatii kila mtu na anaheshimu kila mtu.
He is humble before everyone. And he respects everyone.
Hata huko mtoto Yesu anakuheshimu.
Even if you're a child, Jesus respects you.
Mungu anakupenda sana na utoto wako.
God loves you with your childhood.
Mungu anakupenda sana na ujana wako.
And he loves you with your youth.
Mungu anakupenda na umama wako.
And he loves you with your
Hata unakuwa mzee, Mungu anakupenda.
Even if when you're old, God still loves you.
Kwa sababu sisi wote tumeokolewa kwa damu ya Yesu.
Because we have all been saved in the blood of Jesus.
Na akitazama jinsi damu yake ilimwangika msalabani, na anakuwa na upendo mkubwa sana kwa mwanadamu,
And if you look at the way his blood was shed on the cross, you will see just how much he loves you.
kwa sababu damu yake ilimwangika kwa ajili ya mwanadamu.
Because he shed his blood for us.
Na ndio maana Yesu anapenda wanadamu sana.
And that is why he loves mankind.
Hata ufanye dhambi ya namna gani, ukifika msalabani unasema Baba nisamehe, nimekosa, tena anakukumbatia na upendo mkubwa sana,
No matter how big your sin is, if you go before the cross and you say, Father, forgive me, I have sinned, he embraces you.
kwa sababu umekumbuka, umejifikiria kwenye maisha yako, unajiangalia ya kwamba hapa siko sawasawa, nimemkosea Mungu.
Because you have remembered and you have thought about your life and you see that I am not well here. I have sinned.
Na ukichunguza yale mateso ya Yesu Kristo,
And if you assess and if you look at the suffering of Christ and you feel sorry for him, the way he suffered,
ukimwonea huruma jinsi alivyoteswa, unapaswa ujiangalie.
you must assess yourself.
Lakini tuko wa Kristo, hatumuonee Yesu huruma.
But we are Christians. We do not show mercy.
Tunajua Yesu tu alikufa msalabani.
We know that Jesus died on the cross, and on the day of Easter, you see how he died, you see how he suffered, and you go back the same way, and you see that it is the suffering of Christ.
Ikifika wakati ya Pasaka, tunaona jinsi alipokufa, alipoteswa, na tunarudi nyumbani vile vile tunasema ni mateso ya Yesu, vinamwangalia Yesu. Haukumbuke yale mateso ilikuja kwa sababu yako.
But you do not remember that the suffering was for you.
Yesu alikuonea huruma usipotee,
Jesus felt sorry for you, and he saw that you should not perish.
na ndio maana aliteswa msalabani.
And that is why he suffered on the cross.
Tutazame mateso ya Yesu Kristo
Think about the suffering of Christ,
ili tuwe katika msafara tuko sawasawa, tusipoteze hata mmoja.
so that while we are on this journey, we do not lose anyone. We're all there together.
Akiwa mtoto wetu tuwe na yeye katika safari,
If it is our child, we will be together with them on the journey.
akiwa mama tuwe na yeye katika safari,
If it is a mother, we will be
Tusipoteze mtu hata mmoja.
Let's not lose anyone.
Mungu anataka kila mmoja apate uzima wa milele.
God loves everyone and He wants everyone to receive eternal life.
Lakini sisi Wakristo ndio tunasahau.
But us Christians are the ones that forget.
Tunajua ya kwamba kukubali Yesu Kristo ndio mwisho tu.
We know that we think that in accepting Christ, that is where it ends.
Unaweza kuitwa Mkristo na usione huyu Yesu Kristo.
You might be called a Christian, but you will not get to see Jesus.
Jina lako linaweza kubakia hapa duniani tu.
Your name may remain just here on earth.
Na duniani wanadanganya watu.
And on heaven, I mean, on earth,
Kule kaburini wanasema wako mpokee umtie fasi mzuri peponi, na wakujua hata maisha ya Mkristo alikuwa namna gani.
they pray for the person and they ask them, and they don't even know how that Christian's life was.
Hakuna hata mmoja ambaye alifika kwenye iko anamuoji
There is no one that even went to that
kusema wewe na Yesu muko namna gani.
and asked them, how are you with Christ?
Ndiyo kitu sana watu walikuwa wanafanya kule nyumbani.
That is the main thing that people used to do back home.
Mkiona mwenzenu anakuwa katika hali sio mzuri, kila mmoja anatamani aende kumuona, amuulize uko namna gani na Yesu.
When you see that your brethren is not in a good state, everyone tries to go and ask them, well, how are you with Christ?
Unamuona Yesu katika maisha yako?
Are you seeing Christ in your life?
Na wale ambao wako sawasawa wanasema naona niko sawasawa na Yesu.
And those that are not okay, okay with Christ.
Na wenye neema wanapata ile neema ya kuanza kutengeneza pale pale, na wanamuona Yesu Kristo siku yao ya mwisho.
And those that are given the grace, to fix, pick it up in that place.
Katika safari kuna hatari.
There is a lot of things on the journey.
Kwetu kuna baba moja
There's one man back home
ambapo anakuwa analeta uchungu katika moyo wangu.
who brings a lot of sorrow in my heart.
Alikuwa mtu mkubwa katika maisha yangu.
He was a great man in my life.
Niko nakuwa katika ujana wangu, yeye ndio alikuwa revera wa jimbo letu sisi.
As I was growing up, he was a reverend in our...
Alikuwa anaangalia kuanza Lundu mpaka kufika kwetu kule Lweba.
He used to look over the region from Lundu to Lueba.
Lakini wakati alipokufa ilikuwa huzuni.
But it was very sorrowful when he passed away.
Alikufa katika kempi ya Nyarugusu.
He passed away in the camp of Nyarugusu.
Wachungaji wenzake wanafika mahali alipo,
And his fellow pastors would go where he is.
wanamuuliza uko sawa sawa na Yesu?
And they'll ask him, are you well with Christ?
Anawaambia mtoke na huyo Yesu wenu.
And he would say, leave with your Christ.
Mimi simjue huyu Yesu.
I don't know him.
Mnaniambia Yesu ni mtu wa namna gani?
And you ask them, you tell me what kind of man Jesus is.
Mungu kwa sababu halali
But because God does not sleep.
anaona ya kwamba pengine anadharau wachungaji wenzake,
And he saw that maybe he's disrespecting his fellow pastors.
anapeleka wahudumu waombaji ambapo wametumwa na Mungu ya kwamba mwende kumwambia mtumishi wangu atengeneze,
And he would take his intercessors, people who have been sent by God, that go tell my servant to fix things because he is on the journey.
kwa sababu anakuwa kwenye safari. Wamama kuingia kwenye chumba mchungaji alipo, mchungaji anawafukuza, anawaambia mtoke, sijue huyu Yesu wenu.
And the mothers will go into the room that the pastor was in, and they will tell them, leave, I don't know your Jesus.
Waombaji wanalia.
And the prayers would,
Hata na mimi nililia sana kusikia huyu baba anaongea maneno kama hayo.
and I even cried when I heard that this man was saying that.
Alikuwa anapewa heshima ambapo hauweze kuona katika jimbo lake.
He was respected more than any other in his region.
Akiongea na anaongea.
When he would speak, he would speak.
Hakuna mchungaji tena anaweza kuongea.
And there was no pastor that could speak.
Hakuna mwalimu wa kanisa ambaye anaweza kuongea.
There was no leader of the church that could speak.
Wote wanasema ya kwamba Reverend amekwisha kusema.
They would say that Reverend has spoken, and they would come before him, and they would respect him, they would respect him.
Wananyenyekea mbele zake, wanamheshimu, wanamtii. Lakini katika siku yake ya mwisho anamkana Yesu.
But on his last day, he rejected Christ.
Oh. Na kwake inanipa uchungu sana, kwa sababu mimi namjua, na wakati tunaimba kwaya inaimba mkisinzia tu,
It brings me so much sorrow because I knew him. And when the choir would sing, and if you start falling asleep,
na anasema hiyo kwaya ikae chini ya kuwafuata iimbe,
and he would tell that choir to sit down,
na mutaimba mpaka mkutano utaisha mujaimba.
and you won't sing until the because the Reverend has spoken.
Reverend amekwisha kusema, hakuna wa kusema.
No one else should speak.
Wakristo tuwe makini sana katika Ukristo wetu,
Christians, let us be attentive and let us be attentive in our Christianity.
kwa sababu yeye alikuwa na ile heshima tu, kumbe ndani yake amjue Yesu Kristo.
Because he had that respect, but he did not know Christ within himself.
Najua kwa sababu watu wote walijua vile, hata kwenye maziko hakuna kusema ya kwamba Mungu ampokee.
And because others knew that, and even at his burial, no one could say, may God receive him.
Hakuna hata mchungaji anaweza kusema vile. Sijue kama na wachungaji walienda na kuimba tena, alipelekwa tu
I don't know if the
Wakristo tuwe makini, kwa sababu mbinguni kuna hatari.
Christians, let us be attentive, because in heaven there is a wrath.
Na ndio maana maandiko inakwambia si kila mtu aitaye Bwana Bwana
That is why it is written, it says that not everyone that says, "Father, Father," will see the kingdom of heaven.
atakayeona ufalme wa mbinguni. Tuwe tunatengeneza maisha yetu,
Let us fix our lives
tusikataliwe siku ya mwisho.
so that we're not rejected on the last day.
Na ndio maana uliona Mariamu na Yusufu walirudi Yerusalemu
And that is why you saw that Mary and Joseph went back to Jerusalem to go and find Jesus.
kwenda kumtafuta Yesu, na walimuona Yesu kwa sababu walirudi.
And when they found Jesus, because they went back.
Na sisi tukirudi nyuma, tukijiangalia,
And if we go back, and if we look and assess, we will find the kingdom of God.
tutaona ufalme wa mbinguni, kwa sababu Bwana anataka watu wanaorudi,
Because God loves those that go back, those that repent of their sins, the people that can assess themselves in their lives.
watu wanaotubu dhambi zao, watu wanaojitambua katika maisha yao, ndio Mungu anataka.
That is what God wants.
Na sisi kama vile kanisa tukijua ile kurudi kumtafuta Yesu mahali alipobaki,
And us as a church, we must know to go back to where Jesus left, and God will bless the church.
na Mungu atabariki kanisa, na kanisa litaenenda katika mwenendo ambao umempendeza Mungu, na Mungu atatubariki na tutaona mkono wa Bwana na mataifa watashangaa.
And the church will continue on a journey that pleases God, and God will bless us, and we will see the hand of God, and the nations will be surprised.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tuwe makini katika safari ya kwenda mbinguni,
Let us be attentive on this journey of going to heaven.
kwa sababu sisi wote hivi tulivyo mahali hapa, tukifika mbele za Mungu
Because as we are all here, when we reach before God, it will be very joyful.
itakuwa furaha sana. Sisi wote tutafurahi kwa kuona mwenzako, nyinyi wote mnarukaruka, mnacheza cheza mbele za Mungu, kwa sababu tumekuwa katika ile hali
We will all rejoice when you see your brother and you see that we are all leaping and dancing before God. Because we've all been in that state of assessing ourselves and measuring ourselves and fearing God.
ya kujiangalia na kujipima kwenye mzani na kumwogopa Mungu. Tuwe tunamwogopa Mungu wetu, kwa sababu yeye ni Mungu tu na wewe uko mwanadamu tu.
Fear our God, because He is God and you are a human being.
Tumwogope Mungu na tumtafute kwa kweli na haki,
Let us fear God and look for Him in spirit and truth so that we can see Him.
ili tumuone. Mariamu na Yusufu walirudi kumtafuta kwa kweli na haki, na kweli walimuona Yesu.
Mary and Joseph went back to find him, and they found him.
Na wewe ukimtafuta kwa kweli na haki utamuona katika maisha yako.
And if you look for him in spirit and truth, you will find him in your life.
Acha kanisa tutafute Yesu, tumuone katika maisha ya kiroho, tusimuone katika maisha ya kimwili, kwa kusema kanisa inajaa watu kutoka hapa mpaka kufika kule nyuma, na kama hao watu hawako katika safari, tutafanya kazi bure ya kuonekana kanisa inajaa na kumbi watu watapotea.
Let us as a church find him and look for him in our Let us not just find him in the physical, that the church is filled with people and if those people are not on the journey, there will be no point for the church to be filled, but people are lost.
Lakini hivi tulivyo mahali hapa, sisi wote tukifika ni faida ya kanisa mbinguni, kwa sababu tumeelewa vizuri na tunaenenda katika mwenendo nzuri na tuliogopa Mungu, itakuwa faida kubwa kwa maisha ya kiroho.
But as we are here, if we reach that point, it is beneficial to the church because we have understood and we have gone in a good way and we have feared God. It will be beneficial for our spiritual life.
Tusitazame maisha ya kimwili, ya kimwili ni ya kupoteza, bali tutazame maisha yetu ya kiroho, tuenende katika kiroho, tumuogope Mungu ndani ya mioyo yetu, tusitende dhambi, tukimbie dhambi.
Don't just look at the physical. The physical has no point, but search in our spiritual life. Fear God in our hearts. Let's not sin. Not to flee from sin.
Ukiwa unakimbia dhambi, wewe ndio rafiki wa Mungu.
When you flee from sin, you are the friend of Christ.
Lakini wewe ukiwa mwenye dhambi,
But